Kweli mimi nikamwambia mdogo wangu, bwana, aliyopata kapata, aliyokosa kakosa, maana mimi na misingi yangu ambayo nimeiweka. Sasa nikaanza nikasubiri anipe jibu kwamba ile misingi ndio kuwekea amani umefika na wapi. Umeona, nikaona yuko kimya, baada nikasikia anaanza kuzunguka kwenye mamedia. Oh, siko na Jimeka, naendelea kumenejiwa na Wasowiso ambao Wasowiso zamani alikuwa ni kama dereva wangu, nilikuwa nampa kipindi kile. Umeona, ampeleke Manifongo katika labda kwenye media kwenye nini, kutokana na kwamba mimi nilikuwa na shughuli zangu nyingine. Umeona? Sasa nilivyowapa ile misingi yangu, wakaona kama yeye Waso na Fongo wakaona kama migumu, wakaamua kuondoka kibaharia. Umeona, mimi nikamwambia basi fresh. Yeah.
Waso alikuwa dereva wako
Of course, of course, yeah.
na alikuwa ndiye ambaye anasaidia sasa movement za kumfikisha Manifongo kwenye media anapokuja EastAfricaTV, vitu vingine kama hivyo.
Of course, yani Waso kwanza, Waso kama mdogo wangu, mwanzo tulikuwa tunaenda naye vizuri sana kutokana na kwamba alikuwa ananisaidia mambo mengi. Umeona kwamba mpeleke Manifongo huko, mpeleke Manifongo huko, kipindi hicho Manifongo yeye mwenyewe tunajua bado alikuwa hajaweza mambo ya kuride ride, si unajua bwana.
Kuendesha gari.
Yeah, of course. Umeona eh? Sasa nikawa namtumia Waso kutokana na Waso licha kabla tujaanza kazi alikuwa ni mwanangu, yani mshikaji wangu wa karibu sana. Umeona eh? Nikamwambia sasa mimi nakukabidhi huyu Manifongo, hakikisheni mnafanya kazi. Umeona eh? Gari hiyo hapo, fanyeni kazi au vipi bwana? Kwa hiyo Waso ndo akawa anampeleka Manifongo huko na huko kutokana na kwamba na yeye mjanja mjanja, anajua njia za kuingilia. Basi ndio tukawa tunafanya kazi kwa staili hiyo hapo. Mwisho wa siku baada ya mimi kuleta ile misingi, wakaona kwamba itakuwa migumu kwa wao. Umeona eh? Basi wakaamua kutokuifuata wala hawakunijibu ile misingi niliyoelekewa vipi, hawakunijibu jibu lolote. Maana nikasikia kwenye media mzee baba akaniambia sijui aliyopata kapata, aliyokosa kakosa. Yaani kifupi kwenye issue ya Manifongo iko hivyo.